Kongwe na nyota Ibrahim Masudi Maestro. Mwamuzi anatajwa, watu wanaanza oh, mwamuzi wao na vitu kama hivi. Sidhani kama ina afya katika soka la Tanzania.
Wala haina maana yoyote, haina maana yoyote kwa sababu sijawahi kuona mimi eneo ambalo kwa makusudi kabisa mwamuzi huyu amechezesha akaipendelea timu aidha Yanga au Simba. Inatokea anafanya makosa, na makosa ya mwisho aliyoyafanya nadhani alihukumiwa nayo pia, yalikuwa kwa faida kwa Young Africa. Kwangu mimi kwa Aragija, Ahmad Aragija, ilikuwa mechi ya Namungo na Young Africa ya ligi
Aragija.
Na Yanga.
ambayo ilifanyika Ilulu Stadium pale Lindi, moja kati ya maeneo muhimu kabisa kwenye mpira wa nchi hii, unanielewa. Na Young Africa walipata penalty jioni kabisa wakiwa wako nyuma kwa bao moja.
Ndio.
Ahmad Arajiga akatoa penalty ambayo ililalamikiwa, na of course baadaye hata sisi tulijadili hapa tukaona kulikuwa na makosa ya kiuamuzi kwenye kurule ile penalty, akaondolewa nayo, ikamuondoa kwenye raundi nafikiri mbili tatu za mzunguko miwili au mitatu kwenye ligi, unaona. Lakini huyu ukisema eti alichezesha mechi nyingi za Simba, sio watu wanahesabu quarter final, semi final mpaka finali. Kwani si ni bora anachezesha kwa ubora?
No.
Kwa mfano kulikuwa na juzi watu wamelalamikia, twende kwa mfano mechi ya finali, alikosea nini kwenye mechi ya finali? Hakukuwa na makosa yoyote.
Hakuwa na makosa.
Hakuna kilichozungumzwa.
Ila ukweli uko sahihi na kuongezea kitu kidogo tu kimoja tu kwamba Tanzania ina marefa wa wanaume watatu wa FIFA.
Yeah.
Nadhani watatu, Kayoko,
Yep.
Komba.
wa marefari wa katikati
Ayo wakatikati, okay.
Elisa si
Elisasi, Kayoko pamoja na Arajiga.
Sasi.
Haragija.
Hawa wawili mechi mbili za kwanza za Simba na Yanga wamechezesha wao.
Aragija.
Umepata picha hii?
Yeah, yes.
Mechi ya mzunguko wa kwanza ni wa ligi na mzunguko wa pili kwa wamechezesha wao.
Lakini sio kwamba hawalalamikiwi.
No, yani anachojaribu kusema ni kwamba huyu ni FIFA referee, na unapokuwa na FIFA referee unamtaka wapi?
Nakwambia tuna marefari watatu wa FIFA wanaume.
Unataka kuchezeshea kwenye mechi zako ngumu.
Ndio maana yake.
Hii ni mechi ngumu. Mechi iliyopita kachezesha Kayoko.
Ndio.
Sawa. Na mechi na ile ya kwanza pia alichezesha Kayoko.
Na ile ile
Kayoko.
Sawa. Na kuna mechi kadha wa kadha Kayoko anazichezesha, Elisa si amechezesha. Leo kuna Simba na Yanga.
ndio.
The other FIFA referee, central referee ni nani?
Ni Arajiga.
Aragija.
Aragija.
Mpe Aragija mechi, anakuchezeshea mechi yako. Si unataka marefa wako wa FIFA? Ndio maana kuna wakati walipitisha pia rule kwamba marefa wa FIFA watachezesha timu wanazotoka nazo mkoa mmoja bila kujali, kwa sababu sasa wewe ndio FIFA referee, sisi tunapata matatizo, wewe uko pale, alafu tunashindwa kuokoka kwenye hizo shughuli, tunasema eti huyu anatoka mkoa mmoja na KMC.
Ndio FIFA referee.
Sasa kama huwezi kuchezesha mechi ya KMC, makosa huwa anafanya mwamuzi kwenye mechi yoyote na huwa anafaidika nayo timu yoyote ile, kwa sababu Yanga wamewahi kufaidika na makosa ya waamuzi, Simba wamewahi kufaidika na makosa ya waamuzi,
Bana, tutarudi kuzungumza.
Kabisa.
Azam wamewahi kufaidika na makosa ya waamuzi, sehemu kadha wa kadha au klabu hata ndogo zinafaidika na makosa ya waamuzi. Lakini currently hawa ndio waamuzi ambao tunasema tulikuwa tunataja kwamba kwa nini TFF waliamua.
Kwa msimu huu
Zamani kulikuwa na utaratibu, mwamuzi akitoka Dar es Salaam, timu ya Dar es Salaam inapocheza na timu ya mkoa mwingine, waamuzi wa Dar es Salaam hawachezeshi. Waamuzi wengi wamoja kugundua, wengi waliokuwa bora au waliokuwa wa FIFA wengi walikuwa wanatoka Dar es Salaam. Matokeo yake mechi zinachezeshwa na watu wa nje ambao kwa sababu hiyo timu ya Dar es Salaam, watu wale wa Dar es Salaam wa timu guu kwenye mechi hiyo, matokeo yake kwamba kulikuwa na makosa mengi yanafanyika. Lakini TFF kwa kutumia busara wakaamua kuona kwamba even kwa nini, logic ni nini kwamba mtu anatoka na timu Dar es Salaam alafu ni FIFA referee, atashindwaje kuimudu mechi? Kwa mfano tunaona sio kwa ubaya, KMC inacheza na Ruvu Shooting, inacheza uwanja wa Uhuru, mwamuzi ule wa kimataifa eti achezeshi kwa sababu tu KMC ni timu ya Dar es Salaam, au Yanga wanacheza na Ruvu Shooting, Yanga wanacheza na Geita, mwamuzi achezeshi kisa tu huyu mwamuzi Kayoko anatoka Yanga
Natoka Dar es Salaam.
Natoka da.
na anatoka Dar es Salaam na Yanga. Haikuwa busara. Wameamua kwamba sasa waamuzi wote wa kimataifa wale wote ambao ni wenye beji za FIFA, mechi watachezesha mechi yoyote.
La FIFA.
Ndio maana unaona Kayoko Yanga na Geita yumo, sijui Simba na nani walicheza hapa wakati ule, anachezesha akawa anachezesha Elisa C.
SSC.
Kwa sababu gani? Sasa kama wewe kweli huwezi kuchezesha Yanga na Geita, inakupa wahaka hiyo mechi, utaendaje kuchezesha mechi za kimataifa huko na wewe una beji? Maana yake unapaswa kuperform kwenye mechi hizi pia, wewe itakutengenezea performance kwa sababu ni mazoezi. Sasa Komba, kama huwezi kusimamia mechi kama hii, Yanga wanacheza na Dodoma Jiji, wewe sasa tunakupeleka mashindano mengi huko, unaenda Komba na unakuwa AFCON Utashindaje kusimamia mechi hizi?
Kabisa.
Hapo TFF walitumia busara. Kwa hiyo mimi kwangu kitendo cha kuanza kuwapa pressure waamuzi kwamba huyu wa Yanga, huyu wa Simba, wala kina maana yoyote. Hizi timu zote zimewahi kufaidika.
Arajiga kwa msimu huu kuna shida yoyote ambayo imewahi kumpata? Kwa msimu huu?
Sija notice,
Mimi sijawahi kuhusiana, hata mimi sija notice.
Ete? Okay.
Na is one of the best.
Was one of the best referees.
One of the best.
Jemedari amezungumza.